Jeshi la Kujenga Taifa JKT limetoa wito kwa vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kuhudhuria mafunzo ya jeshi kwa mujibu wa sheria. Wito huo umetolewa na mkuu wa tawi la utawala JKT yaliyopo Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, Brigedia Jenerali Hassan Mabena, ambaye amebainisha kuwa vijana wanaotakiwa kujiunga na mafunzo hayo ni wale waliohitimu kidato cha sita mwaka 2022 kutoka shule zote za Tanzania bara, huku akibainisha kuwa kambi walizopangiwa vijana hao.
Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mujibu wa sheria mwaka 2022. Jeshi la Kujenga Taifa linawaita vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2022 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 17 Juni 2022. Wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yaani physical disabilities, waripoti katika kambi ya Ruvu JKT iliyopo Mlandizi mkoani Pwani, ambayo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Orodha kamili ya majina ya vijana walioitwa, makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa waliopangiwa, maeneo yaliyopo pamoja na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anawakaribisha vijana wote walioitwa ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika kujifunza uzalendo, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao. Asanteni kwa kunisikiliza.